Wale wanaohitaji bahati mchanganyiko au bahati za kimaisha wanatakiwa wachukue ubani mustaka, ubani mweupe, alafu wachanganye na mafusho ya nyota yao, yaani mafusho lile la nyota yako. Vitwange vitu hivi kwa pamoja, vihifadhi kwenye kopo. Halafu chukua majani ya mibaazi mitano, yaani aina mashina matano ya mibaazi. Shina hili unachukua majani 7, shina hili 7, 7, 7 mpaka unamaliza. Ukishachukua hivyo, chukua majani ya mchungwa mmoja. Chukua majani ya mnyanya, nyanya zile zinazoliwa kila siku. Chukua majani yake, anika, twanga. Chukua majani ya miembe, miembe aina 7 ya miembe. Hakikisha miembe hiyo inazaa, sio miembe isiyozaa. Aina ya majani ile anika, twanga, upate unga wake laini au saga kwenye blender. Alafu chukua majani ya mtikiti, twanga pia mtikiti mmoja tu upate majani yake. Ukishapata mchanganyiko wa unga wako huo wa majani niliyokuambia, tafuta asali lita 2 au lita 3. Utaogea mchanganyiko wako kwa siku 21. Hakikisha unaoga na maji na sabuni. Ukishamaliza maji yako yaliyobaki au utabakisha maji yako masafi, utatia matone 7 ya asali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishamaliza nuia mambo yako kwenye ile asali. Baada ya hapo, chukua dawa zako kidogo za ule mchanganyiko wa vitu nilivyokuambia, unaweka kwa nia zako pale. Ukishamaliza kuweka kwa nia zako pale, ogea siku 21. Ukishaogea siku 21, utaniambia matokeo yake. Utaniambia matokeo yake. Hivi sasa nina vipindi TikTok. Naomba mnifollow kwa wingi na mlike, kwa sababu sasa hivi nitatoa masomo mazito mazito. Muendelee kunifuatilia, mnifollow, mlike, na mimi nitawafollow vile vile na nitalike. Karibuni sana. Namba zangu zitapita hapo chini. Kwa mtu ambaye atashindwa kutafuta hivi vitu, atafika ofisini kwetu, tutampatia michanganyiko hiyo. Wala usiumize kichwa, mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.